Hongereni.
Tunashukuru. Jasho na damu.
Mbona umechoka?
Kushangilia bwana, pointi 3 ndo muhimu kikubwa. Tumepata, tunamshukuru Mungu.
Wenzenu walitaabika hapa wakatoka na suluhu ya bila goli. Nyie mmepata goli moja alama tatu. Pengine JKT Tanzania umeonaje upinzani wao?
Kwanza nitakuwa unajua kutofautisha sisi na wao sio sawa. Sisi tunakuja kila mechi kwetu ni kama finali. Timu yetu inapambana, kikubwa ni pointi 3. Tumerudi kutoka mashindano ya CAF Confederation, kila mechi iliyoko mbele yetu ni ngumu. Na ugumu wake ndo kama leo ulivyoiona. Mechi ngumu, mechi dume. Ndani ya dakika 90 tumepata goli moja. Lakini tunachosema sasa hivi muhimu ni nini? Ni pointi 3. Kikubwa kupambana na kila mechi kujitoa, wachezaji wanajitoa, wanaangalia kushinda na kupata matokeo. Hatuhitaji suluhu, hatuhitaji kufungwa. Ni kila mechi pointi 3 ndo kauli mbiu yetu ya sasa hivi. Kila tunapokatiza tunataka pointi 3. Hilo ndo jambo kuu mbele yetu kwa sasa.
Performance ya wachezaji unaionaje?
Performance ipo, lakini sometime wanakuwa kama wanakatika katika kidogo, sometime wanarudi wanakaa sawa. Nafikiri kutokana na kucheza mechi nyingi nyingi kwa hapa karibuni, alafu mechi kubwa. Unapokutana na mechi kubwa ngumu, wachezaji hawapati muda wa kurecover, kidogo inakuwa kama inawatoa katika hali ya mchezo. Lakini mwisho wa siku wanapambana, wanaonyesha kile ambacho wako nacho na wanatengeneza matokeo. Hilo ndo la muhimu kwetu sisi. Tumetoka kwenye mechi ngumu za shirikisho, tumerudi NBC ni ngumu. Yaani tunapambana kila mechi iliyoko mbele yetu tupate pointi 3. Na unapataje? Lazima kila mechi iliyoko mbele yako ushinde. Kwa hiyo jasho na damu, cheza unavyocheza, kikubwa pointi 3.
Msimamo wa wenzenu ni hawachezi.
Sisi tunachojua barua yao imerudi, makaratasi yametupwa chini ya uvungu. Kwa hiyo wataamua wao waje uwanjani au waishie huko huko. Sisi tunajua mechi ipo na ndo natamani iwe mechi ya mwisho, tupambane zote ile iwe mechi ya mwisho, afu tutamalizana nao. Ile ndo itakaoamua nani bingwa.
Kwa sasa hivi kila mtu ashinde mechi.
Kila mtu ashinde mechi zake ndo la muhimu kwa sasa. Nafikiri wanatamani sana katika hivi viporo vyetu hapo, kuanzia kile cha juzi mpaka cha leo tunakutana na wanajeshi, nguvu kubwa, wanajeshi wanapambana, jasho na damu, jino kwa jino, wanatamani tuanguke. Lakini tunaambia uwezo wetu ni bora kuliko wa kwao. Tuko kwenye mashindano makubwa, mama anatutegemea, anaangalia timu inaenda kuwakilisha nchi ni timu gani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwangusha, tuko vizuri.
Shukrani.
Thank you.